Ndugu zangu wa Tanzania, viongozi wangu, mimi naitwa Leila. Mimi ni muhanga wa Mapembelo Cargo ambao tulisafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania yapata miezi 4 mpaka 5 sasa. Watu hao hatujui kama wametudhulumu mizigo yetu au imeenda wapi au kama bado hawajaisafirisha. Zaidi ya miezi 4 hawakutuambia mizigo yetu iko wapi. Lakini hapa majuzi walituambia kwamba mizigo imeshikwa na TRA na wakatuambia kwamba ile mizigo imeingia kwenye storage. Na wakasema tuilipie storage kwa kupitia mkuu wa mkoa ambao tulifanya naye kikao. Tumelipa ile storage na tumelipa na pesa zingine walizozihitaji. Lakini mpaka leo inaenda mwezi na hatujajua mizigo yetu iko wapi wala hatujui chochote zaidi, wanatudhihaki tu na hatujui mizigo yetu tutapata lini. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mlisimamie hili zoezi tupate mizigo yetu. Tunaaibika, tunadaiwa, hatuna pa kwenda. Hatuna pa kwenda, hatuna pa kwenda kushtaki. Tunaomba mtupatie mizigo yetu.
Mimi naitwa Simon Charles na malalamiko kutoka kwenye kampuni ya Mapembelo Cargo. Mimi ni mteja wa Mapembelo Cargo. Mizigo yangu imepakiliwa kuanzia mwezi wa 9 mpaka saizi ni mwezi wa kwanza na sijapata mzigo. Mwezi wa 12 tulikuwa tukiwa tunaenda kuuliza kuhusu habari za mzigo yetu, tunapigwa tarehe. Mzigo bado haijafika, mzigo bado haijafika mpaka mwezi wa 12. Mwezi wa 12 kiliitishwa kikao ambacho alihudhuria mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila. Tulienda pale kwenye mkutano, tuliambiwa kwamba kampuni imeshindwa kuitoa mizigo bandarini. Kwa tulichoombwa sisi, tuliambiwa tulipie kwanza nauli ya mizigo yetu, halafu tutolewe mizigo yetu. Binafsi tulikuwa tumekataa kulipia nauli kabla hatujaona mizigo yetu, lakini mkuu wa mkoa alituomba tulipie kwanza nauli, baada ya hapo ndo tutolewe mizigo yetu. Basi tukakubali kulipia nauli ili tutolewe mizigo yetu. Tukalipia nauli kuanzia tarehe ile pale tulioambiwa tulipie nauli. Tulilipia nauli tukamaliza. Kinachoshangaza ni kwamba mpaka muda huu hatujapata mizigo yetu. Mizigo yetu wanayo na nauli yetu wanayo. Mizigo yetu hatujapata na hatuelewi kinachofuata ni nini. Kila tunapouliza tunaambiwa subiri, utaratibu unafanyika, mizigo yenu mtapewa. Mizigo yenu ipo. Sasa mizigo yetu ipo wapi? Kwa tunachokiomba hapa, tunaomba uongozi kuanzia ngazi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa mpaka na kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan atusaidie tupate ufumbuzi kwenye mizigo yetu, tupate mizigo yetu. Wengine hii mizigo, wengine hela sio za kwetu, tumekopa. Umeona, inatakiwa turudishe hela za watu tulipokopa.
Kwa majina naitwa Alma, ni mfanyabiashara na pia ni muhanga wa Mapembelo Cargo. Mimi nilisafirisha mzigo wangu mwezi wa 9 kutoka China, lakini mpaka ilipofika mwezi wa 12 nilikuwa mzigo sijapata. Tukalalamika, tukaweka kikao na mkuu wa mkoa hapa Mnazi Mmoja, tukakubaliana kwamba tunatakiwa tulipe pesa ya mzigo, japokuwa mzigo bado hatujauona, ila tukalipia pesa pamoja na pesa ambazo ni za storage, ambazo storage sisi hatuhusikani nazo na tulikuwa hatuna taarifa nazo, ila ilibidi tulipie. Sasa tumeshalipia, imeshapita zaidi ya mwezi, hatuoni kitu chochote kinachoendelea na wala hawatupi taarifa yoyote kama mizigo yetu tunapewa lini au inakuwaje. Kwa pale tulivyokubaliana ni kwamba pindi kila kontena litapokamilisha kulipia hiyo storage na ile pesa za mizigo, wanatakiwa wapewe mizigo yao. Sasa kuna makontena tumeshakamilisha kulipia hizo hela na bado pia mizigo hatupewi. Na hatupewi taarifa yoyote kwamba mizigo itatoka lini au shida ni nini. Tunaomba mkuu wa mkoa tusikilize, pia na mama yetu Mama Samia tusikilize kwenye hili. Sisi ni wafanyabiashara, wengine hapa ni wafanyabiashara wadogo. Kwa biashara zetu zinakufa huko kwa sababu hatuna mzigo wowote, na pia tumetumia gharama kama hizo, mtu umekopa. Tunarudishaje marejesho kama hauna mzigo wowote ambao umekuja dukani?
Kwa majina naitwa Salim Ismail Malia. Ni mfanyabiashara mdogo ninayejishughulisha au shughuli zangu zipo Kariakoo. Walikuwa wanatudanganya kwamba mizigo wataitoa wiki hadi wiki, wiki hadi wiki, hadi imepita miezi mitatu, unaenda mwezi wa 4. Baada ya kuona wameshindwa, wakajikuta tayari wameshaingia kwenye limbikizo kubwa la storage.
Sasa storage zimeshakuwa kubwa na wanatuambia hawawezi kutoa mizigo yetu. Sasa wanatupa sisi wateja tulipe storage. Uzembe ulikuwa wa kwetu kwa sababu wangetuambia mapema kwamba hawawezi kutoa mizigo, tukishafanya malipo, tukishafanya utaratibu wa kutoa mizigo yetu mapema na kulipia mapema. Sasa wanatupa gharama la storage na tulipie mizigo kabla tujaipokea. Tukakubaliana na hilo swala kwamba sawa, hamna shida, kwa sababu nyinyi tayari mmeshapata changamoto, basi sisi tulipe hizo gharama ambazo tulikubaliana kule China, alafu mtutolee mizigo yetu. Basi tumefanya hayo malipo kama tulivyokubaliana hapo kwamba tayari delay imeshatokea kitu cha storage ambapo pia sio makubaliano, na storage huwa ilikuwa ni ya kwao. Tukalipa hizo gharama ambazo tulikuwa tumekubaliana, lakini mpaka tunavyoongea sasa hivi hakuna taarifa rasmi baada ya kulipa malipo yote ya mizigo, hakuna taarifa rasmi kwamba mizigo itatoka lini na pesa zote tumeshawalipa. Kwa hiyo sasa hivi wana mizigo yetu pamoja na pesa zetu pia za usafiri tumeshawalipa. Sasa tulikuwa tuna ombi moja kwa mamlaka husika zinazowasimamia pamoja na TASAC kwamba na TRA pamoja na mamlaka nyingine ambazo zinahusika, mamlaka za bandari, watusaidie kupata majibu sahihi ya kwamba kuhusu hawa Mapembelo ni kwamba wako tayari kutupa mizigo yetu kwa wakati kama tulivyokubaliana, kwa sababu tayari wameshatoka nje ya makubaliano, lakini bado wameshazuia pesa zetu, wameshazuia mitaji yetu, lakini bado hakuna majibu yaliyokuwa ni sahihi au majibu yaliyonyooka. Sisi ni wafanyabiashara wadogo sana, tunajitafuta, vijana tunajitafuta sana, tunapata pesa kwa mihangaiko sana mikubwa, tunajitoa sana, tunajitahidi kupambana na kujitoa katika hili wimbi kubwa la umaskini. Lakini naona sasa hawa ndugu zetu, hii cargo ya Mapembelo imekuwa ni changamoto kwetu. Imeshafika hatua sasa inataka kutufanya turudi tulipotoka, turudi kwenye umaskini mkubwa, wimbi la umaskini ambao ndo tunajitahidi vijana kuamua kutoka kwenye hilo janga. Tunaomba sana vyombo husika ijaribu kuiangalia hii kampuni na ijaribu kutusaidia, tutupe majibu, kwa sababu tayari tumeshafanya malipo ya mizigo yetu. Ituambie ni lini mizigo yetu itatoka, ni lini mizigo yetu itatupa mizigo yetu, kwa kuwa sisi tushamalizana nao. Wao sasa jukumu ni la kwao, lakini hawataki kutupa taarifa ya ni lini tutapata mizigo yetu na ni wakati gani. Imekuwa tu ni stori za kila siku kwamba kesho kesho, lakini hakuna taarifa rasmi za ni lini tutapata mizigo yetu.
Kwa kumalizia ni kwamba ilikuwa tunaomba kamishna wa TRA pia naye alisimamie hili, kwa sababu wanasema mizigo imeshikwa na TRA. Ilikuwa tunaomba ambao wameshalipia pesa zile TRA mruhusu wapewe mizigo yao, kwa sababu ni vijana kama mlivyosikia wakiongea, lakini pia tumekopa pesa zingine benki ili tuendelee na biashara zetu. Lakini pia kwa kumalizia zaidi nimuombe mkuu wa mkoa, kwa sababu ndio ulilisimamia hili zoezi, basi uje ulimalizie. Kwa kumalizia ni kwamba ilikuwa tunaomba kamishna wa TRA pia naye alisimamie hili, kwa sababu wanasema mizigo imeshikwa na TRA. Ilikuwa tunaomba ambao wameshalipia pesa zile TRA mruhusu wapewe mizigo yao, kwa sababu ni vijana kama mlivyosikia wakiongea, lakini pia tumekopa pesa zingine benki ili tuendelee na biashara zetu. Lakini pia kwa kumalizia zaidi nimuombe mkuu wa mkoa, kwa sababu ndio ulilisimamia hili zoezi, basi uje ulimalizie. Lakini baada ya hayo, sio Mapembelo Cargo tu, kuna kampuni nyingine nayo inaitwa Extra Mileage. Extra Mileage pia ni watu ambao pia wanafanyia wateja wao mambo mabaya sana. Hata mimi tena ni mwanga wa kule Extra Mileage. Mimi niombe niseme mwisho, kwa sababu niliungana na wenzangu na wakanisikiliza mimi kama kiongozi wa kudai haki zetu, niseme asante sana.